Lecho, ama kweli wewe ni mtoto wa 2000 uliyechangamka.
Ndiyo.
Yaani machimbo yote ya Snake Lodge unayajua wewe. Lecho, hivi ulikuja mwenyewe kwa akili yako au Mungu tu amekuelekeza uje kwangu kunitunuku?
Mkamba, nimekuja mwenyewe kwa akili zangu kukutunuku.
Wow. Ah, hivi hapa ni vue au na nguo?
Mkamba, usiwe na haraka au na kichupa cha muda mrefu.
Eh? Ah, ulijuaje? Kwa kweli kimejaa. Alafu mbona mkono? Ah, yani hata nikifa kesho utakuwa shahidi.
Usijali, utachapa mpaka uchoke.
Ah, Lecho.
Mkamba, kutana na mjukuu, kwa heri.
Nilijua tu kipindi nakuja nyumbani kwenu naongea na dada yako, nilijua moja kwa moja wewe uko ndani, kwa sababu jinsi alivyokuwa naongea dada yako, kila nikimtazama nikagundua. Sasa nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Kilikuwasha nini? Ukachukua siri ambazo tumeambiana mimi na wewe, ukaenda kuzisambaza kwa washirika wengine. Yaani mimi nizalilike, nionekane mjinga, sio chochote.
Mjukuu kiongozi wangu, kwa jinsi ninavyokutii na wewe unavyonitii mimi, yani kwa kifupi tunatiana. Mimi siwezi kukuongelea hayo kwa watu, siwezi kukuongelea hayo kwa wanachama. Huenda ni Mponda ndo kayaongea.
We eti kwa jinsi unavyonitii na mimi ninavyokutii wewe, kwa kifupi tunatiana, tunatiana, tunatiana aibu eh? Alafu Mponda hawezi kuzungumza upumbavu kama huu. Mimi na Mponda tumefanya kazi zaidi ya miaka 25. Na tena sisi huwa tunaheshimiana, mimi na Mponda tumeyafanya mengi wewe. Na Nguchuvila wallahi ni kama wako ndo tenda zijimambo haya. Ah, kichwa, sikio, mguu, halali yangu. Hanepo ndo pumbe ngoma sana nangu. Tulifanya ndembo kwa baba.
Dada.
Be.
Habari.
Salama za siku.
Shikamoo.
Marahaba. Hatuonani. Tangia ameondoka Fau sijakuona tena. Kuna tatizo?
Hapana. Ila tu isipokuwa ni harakati tu za utafutaji. Nimejikuta mpaka nakosa muda wa kufika nyumbani.
Sawa, basi mimi na habari njema. Fau amekuja.
Wow.
Amekuja jana.
Dada, unanitania au kweli?
Mimi na utani na wewe. Mimi na hapo nimemwacha nyumbani.
Kwa kweli hii safari yangu sasa haina umuhimu tena. Ni bora nikamuone Fau.
Ah, sawa, baadaye.
Fau.
Abe.
Kikweli nimekumisi sana mpenzi wangu. Maana nimekutana na dada ndo aliyenipa taarifa ya kuwa wewe umerudi. Nikaona sitotenda haki kama nitaendelea kufanya shughuli zangu pasipo kufika kwako.
Sijali mpenzi wangu, ndo nisharudi. Na yote haya nimerudi kwa ajili yako wewe.
Kwa muhimu, eh? Asante sana. Nafurahi sana kusikia sauti yako. Nafurahi sana kwa uwepo wako kwa sababu nakupenda sana.
Wewe Mkamba, wewe ni mchawi?
Fau, kwani hizi nguo nilizovaa mimi wanavaga wachawi?
Kwa sababu una nembo ya kichawi.
Na hiyo nembo ulionayo ni nembo ya chama chetu. Labda tu nikwambie siri kama ulikuwa hujui. Mimi mwenyewe ni mchawi. Afu hiyo nembo ulionayo wewe ni ya chama chetu sisi.
Kwa hiyo na wewe ni mchawi?
Ndio. Mimi ni mchawi. Na wachawi sisi tunajuana kwa sababu tuna nembo zetu, na hiyo nembo unayo wewe. Yaani nimeshangazwa sana kuona na wewe umeingia kwenye uchawi. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokushawishi kuingia kwenye chama chetu au kwenye chama hichi cha uchawi?
Fau, ni stori ndefu sana ambayo hata nikikuelezea itachukua muda mwingi sana. Ila kwa kuwa umesharudi, tutaongea.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama za kwako?
Salama. Mjukuu nimemkuta?
Hapana, mjukuu ametoka.
Kaenda wapi?
Sijajua, lakini hayupo nyumbani.
Sasa mjukuu akirudi mwambie amtoe Mkamba kwenye hicho chama alichomweka. Yaani amtoe Mkamba kwenye chama cha wachawi. Na kingine mwambie huyo mjukuu amfute Mkamba hiyo nembo ya kichawi katika paji lake la uso.
Dada, mbona hayo mambo kama ni binafsi sana? Mimi hata hayanihusu. Ingepaswa umsubiri mjukuu uonane naye ndio mpe hiyo habari. Nadhani ingependeza zaidi.
Sikiliza nikwambie, utaamua wewe umwambie au simwambie.
Hii imekaa vizuri. Ni heri ya moto wangu mimi. Nakuwa na uwasha alafu nazima. Lakini kuna moto mpya ambao umeuchokoza na unaonyesha ule ni mkali hatari.
Wewe, humu ndani tuko wawili tu. Hakuna haja ya kuleteleta taarabu hapa. Mimi sio mke mwenzio.
Ngoja nikwambie kabla haijapoa. Amekuja mshirika mwenzio. Amesema umtoe Mkamba kwenye chama cha kichawi na umfute nembo kwenye paji lake la uso.
Nani wewe?
Unaniuliza nani? Huko mnapokuwepo mimi nakuwepo. Au unajua majina yenu nyinyi? Pambana.
Basi.
Ah, dada Fau, piskali ya mtaa.
Niambie.
Umerudi lini?
Hey, mbona toka jana nipo nyumbani?
Ah, sister, umerudi kimya kimya, hata zawadi kutuletea.
Ndio, zawadi zipo. Ukija nyumbani lazima uchukue zawadi.
Wacha we.
Yeah.
Basi baadaye nitakuja kuchukua.
Haya, sawa, karibu.
Kuhusu hivi vitabu kuwa kijijini sina uhakika, kwa maana hata mama huko alipo hapatikani.
Ila Wifi Tunu, mimi nitajaribu kumtafuta mama. Akipatikana nitakwambia.
Basi sawa wifi yangu, lakini nakuomba sana lifanyie kazi hilo, kwa sababu mimi nataka kujua Tabu kama yuko salama, na hapa mjini mimi nipo kwa ajili yake. Kwa hiyo nikijua huko yupo na yupo salama, basi mimi nitafanya safari nirudi nyumbani. Basi mimi naenda.
Hai wifi, si imebarika maji ya ugali pale, ungengoja nipike tule.
Hata usijali wifi yangu, nitakula siku nyingine.
Haya sawa wifi.
Haya.
Ongea na watu ili uvae viatu.
Una maana gani?
Najua fika unamtafuta mdogo wako. Uongo?
Najua alipo mdogo wangu, yupo ukweni kwake. Na alokuambia namtafuta ni nani?
Ndio alivyokudanganya mjukuu.
Kunidanganya kivipi? Mbona unaniambia mafumbo? Hebu ongea pointi ili nikuelewe. Una maana gani?
Mdogo wako amewekwa bondi kwa wakuu, kwa maana wakishindwa kukutoa kikoa, basi mdogo wako ndo atakuwa kikoa chenyewe. Tulia, punguza pressure. Labda tu nikwambie, wakijua kama umejua, halafu jambo lao halijatimia, watamua ili kuendelea kuficha siri. Sasa basi, kama unahitaji mdogo wako aendelee kuwa hai, kaa kimya. Kwa hiyo utachagua mwenyewe mdogo wako aendelee kuwa hai au afe, na uhai wa mdogo wako upo mikononi mwako. Hey, Mtuno, na habari shoga yangu hapa nyepe nyepe. Nimekutana na kile kikoa, nimemjaza mpaka amejaa. Sasa basi, safari hii nataka nimchanganye yule mjukuu mpaka achanganyikiwe. Mimi ndo Kadidi, toto fupi, akili mingi. Nataka nikuhakikishie hivi karibuni zile nafasi zinakuwa za kwetu. Aya, sawa.
Sasa itakuwa wapi? Mbona nafasi hapa hapa? Mbona sioni? Hivi ni nani kachukua zana yangu?
Ni mimi hapa.
Tunu, acha kulia, kwa sababu tayari umeshajua mdogo wako alipo. Inatakiwa utulie na ujifanye kwamba hujui chochote, huku ukiwa unatafuta njia ya kumsaidia mdogo wako. Wewe ni jasiri, na ndio maana mimi Kudama nimekuchagua kukaa kwenye mwili wako. Acha kulia.
Tumsifu Yesu Kristu. Anayeongea hapa ni mkuu wa shule Sister Claire Atanas. Hii shule mnayoiona hapa ni Theresian Sisters Pre and Primary School yenye usajili namba EM 18740. Shule ipo wilaya ya Ubungo, kata ya Goba. Shule yetu inapokea watoto kuanzia miaka 3 na kuendelea. Ina baby class, middle class, top class kwa madarasa ya chini. Pia ina darasa la kwanza hadi darasa la 6. Shule inafanya vizuri kitaaluma, kwani mwaka jana matokeo ya darasa la 4 yalikuwa na daraja A. Shule ina mandhari nzuri yanayovutia na yanayomfanya mtoto asome vizuri. Pia shule inatoa malezi bora ya kimwili na kiroho. Vile vile inapokea madhehebu yote. Wote mnakaribishwa kutuletea watoto ili waweze kupata elimu bora na waweze baadaye kujitegemea. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0784622555 au namba 0688148485. Asanteni sana.